Imesalia siku moja tu kabla ya kuelekea katika pambano kubwa kabisa la Mtanzania HassanMwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, na kwa sasa anafahamika kama Power Punch huko Uingereza. Sasa nimefanya mazungumzo na meneja wa HassanMwakinyo Hudhaifa, ambaye yeye amenijuza masuala mbalimbali, lakini pia akitoa wito kwa mabondia hapa nchini. Kwanza tumsikize Hudhaifa akizungumza nami katika mahojiano nami, lakini kwanza akinitaarifu juu ya kuwasili kwa HassanMwakinyo katika ardhi ya Malkia wa Uingereza.
Ndio, kashaondoka, kashafika pia, na maandalizi yako tayari, na tulichobakisha ni few days tu, siku mbili tu. So far tumejiandaa vya kutosha, so tuombe kheri Allah ipite.
Na malengo yakoje sasa mara baada ya pambano hili? Pengine ni kama njia kwa HassanMwakinyo bila shaka kwa kutumia pambano hili.
Pia HassanMwakinyo ni njia kwa Watanzania wote wote, yani mabondia wote ambao tunao Tanzania, ni njia mojawapo na ni fursa. Na maana kama Hassan atapita salama, ina maana watu wote kwao milango itakuwa imefunguka.
Hatua aliyofika bondia HassanMwakinyo ni hatua ambayo mabondia wengi Tanzania wanaitamani. Pengine unatoa ushauri gani kwao?
Mi sana sana naweza kusema ni jitihada. Nitakuwa uweke jitihada na uwe na ndoto, kwa sababu hizi zote ni ndoto. Mbali na mtu kukusogeza na kukupeleka, inategemea na jitihada yako wewe mwenyewe binafsi, wataka nini au malengo yako ni nini. Malengo yako ndio yanaweza kasababisha ukapush kadri ya uwezo. Ni hivyo tu. So people put effort, yani watu waweke jitihada na juhudi kwa malengo yao ambao wanahitajia.
Na mara baada ya pambano hilo HassanMwakinyo pengine atarejea hapa nchini au ndio kambi yake kama ilivyokuwa awali, ataelekea nchini Marekani?
Siwezi kuliongelea hilo kwa sababu mpaka sasa hivi hatujaona pambano litakuwaje. Mpambano ndio tutatupa matukio yote, lakini obviously atarudi nyumbani.
Hassani analenga kitu gani zaidi mara baada ya pambano hili? Yapi malengo yake makubwa zaidi?
Hii ni dream, hii ni ndoto yake. Yani Hassani alisema tangu mwanzo anataka kuja kuwa world champion, so hii ni miongoni mwa ndoto zake, yale malengo yake ambayo alikuwa ameyawekea. So hii ni fursa mojawapo yani kwake yeye.
Yangu ni hayo tu Hudhaifa, machache kwa siku ya leo. Labda kama una lolote la kuzungumza na Watanzania ambalo pengine sijakuuliza, huu ndio wakati wako.
Ningependa Watanzania tuwe kitu kimoja, tuonyeshe support, kwani kufanikiwa kwake yeye ni kufanikiwa kwetu sisi sote. Especially boxing. Boxing ni mchezo ambao unaumanisha watu, na kama hivi mnavyoona unakutanisha, yani unatumanisha kwa sehemu nyingi, yani unatukutanisha sehemu nyingi. Leo tumetokea Tanzania, tunachezea Ulaya, so ni fursa mojawapo. So we have to be one thing, tuonyeshe tu support.
Huyo ni meneja wa bondia HassanMwakinyo Hudhaifa akizungumza nami katika mahojiano maalum na 1news Tz. Kwa hiyo yote kwa yote ni pambano ambalo linatarajiwa kuwa la upinzani mkubwa. HassanMwakinyo tayari katika posti tuliokuwekea hapa ameshawasili huko nchini Uingereza na akiwa na Salim Kikeke katika jiji la London akijiandaa kuelekea katika pambano hilo. Yote kwa yote ni Mtanzania HassanMwakinyo anayewakilisha Tanzania katika pambano hilo. Tumtakie kila laheri kuelekea katika pambano hilo. Sisi kama Watanzania tuko nyuma na HassanMwakinyo kuelekea katika pambano hilo dhidi ya Liam Smith. Pambano litaonyeshwa na kituo cha Azam Sports, lakini pia litaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Sky Sports. Bondia Liam Smith ni bondia namba 1 nchini kwao Uingereza kati ya mabondia 136, lakini kidunia ni bondia namba 6 kati ya mabondia 1941. Ameshacheza jumla ya mapambano 35. Kati ya mapambano 35 ameshinda mapambano 31 huku akishinda kwa KO mapambano 18. Amepoteza mapambano matatu na akipoteza kwa KO pambano moja. Ametoka sare pambano moja. Ana nyota 5 huyu bondia ambaye ni mzaliwa wa Liverpool, Merseyside, Uingereza. AKA yake ni Beef na ana umri wa miaka 34. Kwa upande wa bondia HassanMwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, au kwa sasa anafahamika kama Power Punch, ni bondia nambari 1 nchini Tanzania. Kwa Afrika pia ni bondia nambari 1. Kidunia ni bondia nambari 40 kati ya mabondia 1945. Ameshapigana jumla ya mapambano 22. Kati ya mapambano 22 ameshinda mapambano 20 huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano mawili na pambano moja akipoteza kwa KO.
Kwa sasa ana nyota 3.5. Ana umri wa miaka 27 kwa sasa. Bondia HassanMwakinyo, pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na Julius Ndongo, ilikuwa ni mwaka 2021 mwezi wa 9 tarehe 3 alipomchakaza kwa TKO katika pambano lilopigwa katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Huku pambano ambalo linakumbukwa na wengi ni lile alilocheza na Sam Eggington, ilikuwa ni mwaka 2018 mwezi wa 9 tarehe 8 alipomtandika kwa TKO Sam Eggington katika pambano ambalo lilifanyika huko Uingereza. Sasa anakwenda tena Uingereza kupambana na Liam Smith. Liam Smith yeye pambano lake la mwisho ni lile lilocheza na Jesse Vargas, alimtandika kwa TKO bondia huyu. Ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 30 mwaka huu 2022. Na huyu bondia Liam Smith anatoka katika familia ya ngumi. Ndugu zake watatu wote ni mabondia. Na kwa upande wa HassanMwakinyo pia anatoka katika familia ya mabondia, kaka yake Hamis Mwakinyo naye bondia na ndugu zake wengine. Sasa familia hizi za ngumi zinakutana, lakini pia wakiwa na rekodi ya kufanana wa kucheza na bondia Sam Eggington. Wote wawili wamecheza na bondia Sam Eggington katika mapambano yao na walifanikiwa kushinda kwa TKO. Sasa wanakwenda kukutana katika jiji hilo la Liverpool Jumamosi hii. Na mabondia hawa, yani HassanMwakinyo pamoja na Liam Smith, walishawahi kupigana lakini katika sparring. Sparring inamaanisha kama mazoezi hivi, walishawahi kupigana. Kwa hiyo ni mabondia ambao wanafahamiana hivi. Kwa hiyo nini mtazamo wako sasa kwa kile ambacho kitakwenda kutokea siku ya Jumamosi? Lakini sisi kama Watanzania tukimtakia kila laheri bondia HassanMwakinyo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika description hapo chini au maelezo, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia nikukumbushe kwa sasa tunapokea matangazo mbalimbali. Unaweza kutangaza nasi kupitia katika peji yetu hii ya YouTube channel kwa bei nafuu zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwasiliana nasi katika peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kututumia ujumbe na mawasiliano yako, tukawasiliana moja kwa moja kwa ajili ya kuweka matangazo yako hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutu DM au kutuandikia ujumbe kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz.
Ndio, washaondoka, kashafika pia. Na maandalizi yako tayari na tulichobakisha ni few days tu, siku mbili tu. So far tumejiandaa vya kutosha, so tuombe kheri Allah ipite.
Na malengo yakoje sasa mara baada ya pambano hili? Pengine ni kama njia kwa HassanMwakinyo bila shaka kwa kutumia pambano hili.
Pia HassanMwakinyo ni njia kwa Watanzania wote wote, yani kwa mabondia wote ambao tunao Tanzania, ni njia mojawapo na ni fursa. Na maana kama Hassan atapita salama, ina maana watu wote kwao milango itakuwa imefunguka.
Hatua aliyofika bondia HassanMwakinyo ni hatua ambayo mabondia wengi Tanzania wanaitamani. Pengine unatoa ushauri gani kwao?
Mi sana sana naweza kusema ni jitihada, mpaka uweke jitihada na uwe na ndoto, kwa sababu hizi zote ni ndoto, bali na mtu kukusogeza na kukupeleka inategemea na jitihada yako wewe mwenyewe binafsi, wataka nini au malengo yako ni nini. Malengo yako ndio yanaweza kasababisha ukapush kadri ya uwezo. Ni hivyo tu. So people put effort, yani watu waweke jitihada na juhudi kwa malengo yao ambao wanahitajia.
Na mara baada ya pambano hilo, HassanMwakinyo pengine atarejea hapa nchini au ndio kambi yake kama ilivyokuwa awali, ataelekea nchini Marekani?
Siwezi kuliongelea hilo kwa sababu mpaka sasa hivi hatujaona pambano litakuwaje. Mpambano ndio tutatupa matukio yote, lakini obviously atarudi nyumbani.
Hassani analenga kitu gani zaidi mara baada ya pambano hili? Yapi malengo yake makubwa zaidi?
Hii ni dream, hii ni ndoto yake. Yani Hassani alisema tangu mwanzo anataka kuja kuwa world champion, so hii ni miongoni mwa ndoto zake, yale malengo yake ambayo alikuwa ameyawekea. So hii ni fursa mojawapo yani kwake yeye.
Yangu ni hayo tu, Hudhaifa, machache kwa siku ya leo. Labda kama una lolote la kuzungumza na Watanzania ambalo pengine sijakuuliza, huu ndio wakati wako.
Ningependa Watanzania tuwe kitu kimoja, tuonyeshe support, kwani kufanikiwa kwake yeye ni kufanikiwa kwetu sisi sote. Especially boxing. Boxing ni mchezo ambao unaumanisha watu, na kama hivi mnavyoona unakutanisha, yani unatumanisha kwa sehemu nyingi, yani unatukutanisha sehemu nyingi. Leo tumetokea Tanzania, tunachezea Ulaya, So ni fursa mojawapo. So we have to be one thing, tuonyeshe tu support.